Mpaka ikafika mahali pa kupoteza mguu wangu wa kushoto and mguu peke yake ndio mtu anaweza niona ilienda, lakini vitu zangu mingi sana zilienda, including even my children.
Including your children.
So I lost properties close to 12 million.
12 million.
So when I went to collect the lishereho chenye nilipata ya
Now it's your mother sending you.
nikakutana na nyoka pale chini ya kitanda. Moyo wake inatoka inavaa sura ya nyoka na naenda kutembea. I'm the youngest, hao wengine wote wako mbele yangu. And to date hata mtoto wa nje hawana. So ile ujinga tunamkwanga tunayo ati kasumba ati yo ati mtoto amezaliwa atupelekea mama sijui anyoe nywele, hiyo ni uchawi. In fact watu wali. So mama ndiye alikuwa wa kwanza kusema ati mtoto anaweza kuwa na sickle cell. Kumbe kweli ni sickle cell, lakini sio sickle cell ugonjwa. Wame impart hizi vitu kwa mtoto, wameinitiate kwa hizo vitu. My mom calls me, unawezaje toka na mtoto bila kuniuliza? When she ordained me as a priest in that kingdom, when time for me to pass out, because it was like I was in the training. So when time comes to pass out, I was to kill somebody.
What?
And the person I'm supposed to kill is my dad, her husband, my biological father. I passed through tough temptations between me and my dad, my mother being the cause.
Hello, a very warm welcome to my story edition, or rather my testimony on Tales by Nelima, and on our desk today, let me call him a man of God who has gone through a lot in life. Imagine your own mother bewitching you. Hey, this, I don't know how to call it, but hiyo ni uchawi ya hali ya juu. Karibu sana my brother. Kindly introduce yourself.
Yes. Mtazamaji, majina yangu naitwa Erick Rapando, meokoka, Yesu ni Bwana.
Wow, Erick, karibu sana kwa show ya Tales by Nelima.
Asante.
Labda Erick, mtazamaji anaweza kukuangalia ajiulize umezaliwa hivi ama ilikuwaje?
Okay, ukiniona niko vile jinsi nilivyo saa hii, sijazaliwa hivyo. Ni mojawapo mapito ya dunia ambayo nimepitia mpaka ikafika mahali pa kupoteza mguu wangu wa kushoto and mguu peke yake ndio mtu anaweza niona ilienda, lakini vitu zangu mingi sana zilienda, including even my children.
Including your children.
So I lost properties close to 12 million.
12 million.
So it is a tough story that mtazamaji akiona aweke mzaa, hiyo ni yake. I'm not here to please anyone, but I'm here to tell people the facts that will open their eyes, because I know kuna wale watu ambao wamesuffer muda mrefu na kwa ajili ya kuogopa kuongea mambo mengi imewabana, wanaendelea kuumia. But mimi nimeamua ni open up kwa sababu katika mjadala wote kuna mtu mwenye huwa ana set the precedence, ndio watu wengine pia wanasema kumbe pia mimi niko hivyo, kumbe pia mimi nimepitia haya na haya.
True.
So mambo mingi imetokana na mzazi, mama mzazi, si mama wa kambo. Naongelea kuhusu mama mzazi ambaye maisha yenye aliamua kuishi yeye mwenyewe alikubali, lakini sasa akataka kunilazimisha pia kuishi maisha yake ambayo naamini Mungu alikataa hiyo mapema. So mambo ikakuwa mzito mpaka nikafikia mahali nilipo. Kwa hivyo story yangu inaanza hivi. Tangu nilipozaliwa, so almost 45 years ago, nikiwa mdogo Kwa watoto wa mama, okay, tumezaliwa watoto saba kwa mama, lakini kwa wale ambao baba alizaa na mama ni watoto sita.
Mm. Mm. Mm.
So which means huyu mwingine, huyu first born mama alikuja kama in short si mtoto wa mzee, ako na kwao.
Mm.
So kwa hao watoto sita, vijana tuko watatu, wasichana walikuwa watatu. Last born ndiye aliaga, mwenye alikuwa ananifuata mara pili.
Mm. Aliaga akiwa umri gani?
Aliaga akiwa 16 years, eh.
Mm.
Alikufa na kansa ya shavu hapa.
Mm.
Alikufa akiwa na kansa.
Mm.
Na to my surprise, nakumbuka huko nyumbani huko Ocha, sometimes back when we still had hizi manyumba za nyasi, nyumba za mabati hazikuwa mingi sana.
Mm. Mm.
So one day, and okay, and during that time we used to stay with mother at home because mzee alikuwa anafanya kazi huko nje, he was a prisons officer.
Mm.
So most of the time tulikuwa tunaona kulikuwa na ugomvi wakati ya baba na mama. Sasa tulikuwa wadogo, hatukuwa tunaelewa huwa kunaenda aje.
Mm. Mm.
So but at times tulikuwa tunakaa na mama nyumbani sana kuliko baba. So one day I remember when I was at the age of 4 years, Okay, nataka mtazamaji mwenyewe apige hesabu.
Mm. Mhm.
Mimi nimezaliwa the year 1980. So around the year 1984, mtazamaji mwenyewe apige hesabu ni miaka ngapi hiyo nilikuwa nayo.
Mm.
Nilikuwa around saa 4 asubuhi.
Mm.
Kuna mahali mama alikuwa anapenda kuweka kiti moto huko nje chini ya miti.
Mm.
Alafu I remember vile alikuwa anakaa,
Mm.
alikuwa anakaa in a manner that nyumba inakuwa nyuma yake, yani nyumba vile inakaa ikiface mbele hivi na yeye anakaa akiface ile miti huko, so nyumba inabaki nyuma yake.
Mm. Mm.
So akanituma siku moja saa 4 niende bedroom chini ya kitanda, na sijui mtazamaji kama mnajua, okay, well, for those who comes from Western, kuna kitu tunaita lushereho.
Mm.
Ile inakuwa kutengeneza hiyo munyu ya kutengeneza mboga ya mrenda, makunde, something of the sort.
Mm. Mm.
So initially those things used to be kept kwa hizi ni viungo vya kupikia karibu na meko.
Mm.
Kuna viungo zile venye walikuwa wanaweka chungu moja juu ya kingine hivyo hivyo hivyo.
Mm.
So unapata hiyo lushereho inakuwa juu huko. But now in this case I'm sent to go and collect it under the bed, kwa bedroom.
Mm.
So when I went to collect the lushereho, chenye nilipata ya
Mm. Now it's your mother sending you.
nikakutana na nyoka
Mm.
pale chini ya kitanda.
Mhm.
Na huyo nyoka hakuanga mkubwa sana.
Mm.
Huyo nyoka alikuanga, unaona ni size hii tu, lakini urefu anatoshana hivi.
Mm. What? Mm.
Urefu anatoshana hivi. Si nyoka mkubwa sana.
Mm. Mm.
Na huyu nyoka alikuanga greenish blackish juu. Hii mwili ya juu ilikuanga somehow greenish blackish. Chini ni yellow.
Mm.
So katika ile hali ya mtoto mdogo ulikuwa unasikia ati nyoka alidanganya Adam na Eva.
Mm.
So we were scared of a snake.
Mhm.
So mtoto mdogo mimi nimeona nimepata nyoka chini ya mvunguni mwa kitanda.
Mm.
So mimi napiga nduru, mama nyoka, nyoka, nyoka. Mama hakuji. Sasa mimi napiga nduru, naenda nakanyaga kwa stool. Nakumbuka hizo maenzi kulikuwa na hizi taa za koroboi ndio zilikuwanga mostly.
Mm. Mm.
So unaenda unatoa taa ya koroboi pale kwa ile stool, unaweka kwa kitanda ya mama, unakanyaga juu ya stool, naenda pale karibu na rail ya nyumba.
Mm. Mm.
Kulikuwa na hizi tujembe tudogo twa kupalilia mahindi, maharagwe na manjugu.
Mm.
So mimi napanda juu natafuta hiyo kajembe, kuja naingia na chini ya kitanda.
Mm.
Na sasa unajua saa 4 nyoka mwenye ako ndani ya nyumba ako tofauti mwenye ako nje, kwa sababu mwenye ako nje hiyo jua ikiwaka nyoka anakuanga cold blooded mammal.
Mm. Mm.
Akichomwa na jua anaweza kimbia mbio sana, akiwa wakati bado hajachomwa na jua ni mwenda pole.
Mm.
So by that time wakati mimi nimetumwa huko napatikana naanza kulima nyoka na hiyo kajembe.
Mm.
Sio kugonga na nyuma, nagonga na mbele, kwa sababu ni kama unalima ile akili ya utoto.
Mm. Mm.
So nalima nyoka, natoa mpaka napeleka nje penye mama amekaa, haongei chochote.
Mhm. So you managed to kill the snake.
Yeah, kwa sababu nilikuwa na akili ile ya utoto kama unalima, So you don't hit the head, unalima tu, bora umelima kanyoka he.
Mhm. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
So katoa nje, mama hakuwahi comment kitu yote. So because I remember my memory inaniambia kwamba hakuna kitu alicomment, because nilikuwa mdogo.
Mm.
So hiyo siku ikaenda hivyo. Sometimes later, like after 2 years,
Mm.
the same same time, same same mission, same same venue.
Mm. Mm.
Tena akanituma chini ya kitanda kwenda
Mm.
kuona, kwenda kuleta Maria, kuna kitu alinituma. Haiko sherehe, kuna kitu alinituma mara ya pili, haiko sherehe.
Mm.
Kuna kitu alinituma. Hiyo nilisahau.
Mm.
Kwenda pale the same same place penye niliua nyoka ile mwingine. Huyu tena ako hapo.
Mm.
Sasa hapo nilikuwa na miaka 6.
Mm.
Sasa around the year 1986.
Mm.
Again, nikang'ang'ana tena, nikatafuta jembe, nikalima nyoka.
Mm.
Mama amekaa pale pale tu, hakuwahi comment chochote.
Mm.
Sasa because we have an uncle mwenye alikuwa anatuambianga mkipata nyoka mkiua,
Mm. Mm.
mtupe kwa choo, msiwahi tupa mahali pengine popote.
Mm.
So nikaenda nikatupa nyoka kwa choo, mama amekaa amenyamaza tu. So at the age of 8 years again, the third time akanituma tena,
Mm.
kunituma kwa room, the same same place, nyoka ile size that make hivyo tu, hiyo color nini hivyo tu, saa 4.
Mm.
So mtazamaji, nikiongea kuhusu saa 4, saa 4 in this case, saa 4 itaappear mara mingi.
Mm. Ni ilikuwa inapia tu hiyo saa 4 saa 4.
Saa 4 itaappear mara mingi sana kwa statement zangu.
Mhm.
So this time round sasa, saa hiyo nilikuwa na 8 years.
Mm.
So at least akili ime grow kidogo. So wakati nilichukua jembe, si sasa sikulima nyoka na jembe.
Mm.
Sasa nilimpiga na huku nyuma.
Mm.
Nikapiga, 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 nikaua. Mama hakuwahi comment. Little did I know kwamba ndiye alikuwa ananiintroduce kwa hizo vitu, because what God came to reveal to me when I was a small boy, and they do this thing, they always do this thing when a child is below 6 months, to initiate you in those things.
Mm. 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 6. Mm.
They initiate you when you are below 6 months.
Mm.
So she initiated me to be a priest in their kingdom,
Mm.
and that kingdom, it's a kingdom of its own.
Mm.
It's a kingdom of wickedness.
Mm.
And it's a kingdom whereby someone can change the someone can change their shape. Na avae moyo wake inatoka inavaa sura ya nyoka na inaenda kutembea.
Mm.
So utakutana na nyoka, unafikiri unakutana na nyoka, kumbe ni mwanadamu unakutana naye na hujui ni mwanadamu.
Kumbe ni binadamu. Mm.
Ama wakati wengine huwa wanavaa ile sura ya bat, huyo ndege anaitwa popo.
Mm. Mm. Popo.
Wengine wanavaa hiyo sura. So she's dangerous to that extent. Eh?
Mm.
So it was like she was trying to introduce me because she had already initiated me when I was at below 6 months.
Mm.
So she was now trying to introduce those things to me, but spiritually, God had separated me from her completely.
Mm. Mm.
So what she was just doing, the reasons why I was killing the snakes, because at that time, mtoto mdogo haujielewi, hata hujui unafanya nini.
Mm. Mm.
But now God came to reveal to me that when I was killing those snakes,
Mm.
it was because she had ordained the wrong person in that kingdom.
Mhm.
God didn't want me to worship other gods.
Mm.
So he separated me right away from birth. So by the time she was initiating me in those things, God had already separated me.
Mm. Mm.
So it didn't work.
Mm.
It didn't work completely.
Mm.
So that's the reason why at the tender age, I was able to kill those snakes.
Mm. Yeah.
Now, somewhere, yeah,
Because maybe you could have died. Mm.
so somewhere along the line, since the year 1988, 90, when I started going to school, ilifika wakati yenye ilikuwanga inafika mahali ninapigwa na ugonjwa kama ya kifafa, lakini sio kifafa, unaona tu nguvu inaisha, una faint.
Mm. Mm.
So it happened for several years. Na mtazamaji, kuna kitu nataka uelewe, anything to do with the worship of other gods or any battle, any strong battle, zile miungu kuinuka sasa juu yako huwa zinainuka when you reach at the age of around, okay, the marriage, at the time of marriage.
Huh. Mm. Mm.
It's when those things they raise the, yeah, so they come with a lot of forces.
Eyebrows. Mm. Mm.
Yeah, so if you are for them, they are at peace with you.
Mm.
If you are not for them, they are at war with you. So when I reached the age of around 20, because I got saved when I was at around the age of 21.
Mm.
So it's when now God started showing me, but God is not a human being. He does not show you things the way you want.
Mm.
He shows you as per his will, not the way you want. So those pastors who comes on the social media to cheat people, deceive people, that oh, sijui leta sadaka fulani fulani, sijui tutaenda sijui ile mganga alienda wakatoa ng'ombe kubwa, ati sasa pia wewe ati walitoa sadaka nono, so pia wewe leta sadaka nono.
Mm. Mm. Mm.
Just huyo pastor ni mnafi tu, amekosa kuelewa maandiko.
Mm. Mm.
Kesi kama yangu, hata ningesema ati nitoe hata dunia mzima,
Mm.
singeokoka, because it is in the blood.
Ungeokoka.
It is in the blood.
Mm.
Kuna uchawi mara ngapi? Kuna uchawi mara mbili.
Mhm.
Kuna uchawi ya mtu kufunzwa, yeye anaweza okoka kaacha, lakini uchawi iliyo ndani ya damu ni toba peke yake.
Mm. Mm.
Hakuna kitu, hata sadaka, hata shilingi moja haisaidii.
Mm.
Ni toba peke yake ambayo inafaa kutubu peke yake.
Mm.
Ukidanganyika tulete mang'ombe, hatukuwa ukuje upewe sijui maji ya kunywa, sijui imetakaswa, that's just nonsense.
Mm. Mm. Anointing oil.
Yeah, God is not aware. In fact, God is only aware that those people are practicing that, but He's not for them.
Mm.
As per what I passed through, because I'm a living testimony and I'm here to open people's eyes.
Mm.
So if you want to hate me, go ahead.
Mm.
I have nothing to lose, because after all, me, I'm a survivor. I'm not a victim.
Mm.
I was a victim, yes, but today I'm a survivor.
Mm. You survive.
Yeah, because Mungu alinitoa katika hizo vitu zote. Right now, I'm free from any sort of condemnation.
Mm.
So if you think that you can do your own way, so be it.
Mm.
But what me I know is far much different.
Mm.
So wakati nimekuja nikaoa
Mm. At what age?
at around the age of 23, approach,
Oh, so you got born again at 21, then you married at 23.
yeah.
Mm.
Then remember, kwa vijana wa mzee vile tuko watatu, I'm the youngest, hao wengine wote wako mbele yangu.
Mm. Mm.
And to date hata mtoto wa nje hawana, mtoto hata wa nje tu hawana.
Sure.
Yeah, those things have really worked on them.
Mm. Mm-hmm.
Someone we may wish to get married, but akipata msichana anataka kuoa, hata kama ametoa msichana wapi, atapata ni no uko yetu tu. Wewe unapata msichana unafikiri ni Mjaluo, after some time of relationship, maybe courtship, whatever, then eventually unapata kwamba ni mtoto wa fulani fulani kutoka kwenye nyumbani, lakini alienda Kisumu kitambo.
Mm.
So you see, so that's what affected them.
Wow. Mm.
And mama,
Mm.
kwa hao watoto wote mwenye alikuwa anapenda ni mimi. Watoto wake mwenye alikuwa anapenda ni mimi.
Mm. Mm.
Lakini mtazamaji, acha nikuambie, kuna upendo. Ukiona mzazi kuna upendo fulani mzazi akikupenda,
Mm.
ukuwe makini, sababu sasa niko hapa kuwafungua macho. Kuna upendo wa kiungu na kuna upendo wa kishetani.
Mm.
So you have to be careful, uelewe kwamba hii upendo ni upendo wa aina gani.
Mm.
Anaweza kuwa anakupenda ili kukutumia kufanya maovu.
Mm.
So okay, when I got married, nikakuwa na bibi, ndio vita sasa zilianza sasa.
Mm. Mm.
Vita kati yangu na mama zikaanza kuonekana.
Mm.
Because mko kwa nyumba na bibi mmekaa mnapiga story round hata usiku saa 5.
Mm.
The following day mama akikuita mnaenda kukaa naye kidogo kupiga story, anaanza kuambia story moja related na ile yenye ulikuwa unaongea na bibi yako usiku saa 5 usiku.
Mm.
So it's like huyu mwanamke ndio mbaya, ndiye anaenda kuambia mama ama.
Mm.
It took me time to understand what was happening.
Mm. Mm. Mhm.
So kumbe mimi nilikuwa mjinga, sikuwa naelewa hii mambo yote.
Mm.
So wakati mtoto wangu first born alizaliwa,
Mm.
kumbe hawa watu in the spiritual realm wanajua kwamba mimi I went against the rules of the house. They ordained me, but I'm not for that particular kingdom.
Mm. Mm.
So once you are ordained as a priest in that particular kingdom, then you go against the will, you go against the rules, then you are condemned to death.
Mm. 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 Mm.
So they condemned me to death. And when they condemn you to death, they have a replacement. So in this case, a replacement is no one else than my son, my firstborn son.
Mm.
Yeah. So ile ujinga tunamkwanga tunayo ati kasumba ati yo ati mtoto amezaliwa atupelekea mama sijui anyoe nywele, hiyo ni uchawi.
Mm.
In fact watu walikuja wakajua kwamba wakitaka kupata watu katika hiyo hali, one ni ati masharti ati mama ndio mama nyanya ndiye ananyoa mtoto nywele.
Mm.
Point number 2, tumetoka mmeamini sijui nyanya na mtoto.
Mm.
So for my case, tumetoka na bibi yangu tumeenda shughuli fulani, wakati mnarudi, okay, mmeachia mtoto ako na nyanya yake, but wakati mtoto alikuwa below the age of 6 months, mtoto akaanza tu kudevelop, tukaona tu mtoto amechange,
Mm. Mm.
sio yule mtoto tulikuwa na yeye. So it was like so
Amechange aje?
macho inakuwa yellow nini.
Mm.
So mama ndiye alikuwa wa kwanza kusema ati mtoto anaweza kuwa na sickle cell.
Mm.
Kumbe kweli ni sickle cell, lakini sio sickle cell ugonjwa.
Mm.
Wame impart hizi vitu kwa mtoto, wamemuinitiate kwa hizo vitu so that wakati asipoanza kuendeleza hizo vitu mapema,
Mm. Mm.
wakati mtoto si mgonjwa hiyo ugonjwa, akiwa mzima anafanya vitu zingine weird kuanzia akiwa mdogo, anafanya vitu zingine hata ukiangalia una sasa unajua sasa with the time mtoto vile anaendelea kugrow, hiyo ugonjwa pia ikikuwa ikikolea ndani mwake.
Mm. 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 Kabla afike 6 months. Okay. Mm.
Kumbe nyinyi mnafikiri ni ugonjwa, kumbe ni zile maroho zimekuwa ndani ya mtoto, na sasa they are part of him because when they initiated him, his spirit accepted, so he's part of that thing now.
Mm. Mm. Mm.
So hata kama wewe ulihepa, mtoto wako ndiye ako ndani.
Mm. Mm.
I think that. So problems upon problems, problems upon problems.
Mm. So alikuwa anafanya vituko gani?
Mtoto alikuwa anafanya vituko. Mtoto anaweza fika mahali anaweza chukua mafuta taa kamwagia mwenzake, anataka kumwasha moto.
Mm. Mm.
Yani wakati alikuwa anafanya sasa vitu zingine ambazo, na wakati mwenye amekuwa mtoto mzuri, sickle cell iko ndani mwake inamuuma kuuma ya ajabu.
Mm.
So it was just something unbearable.
Mm. Mm.
Yeah. Now mtoto wa pili akaja akazaliwa, alikuwa msichana.
Mm.
Hiyo mtoto aliugua sijui karibu siku ngapi. Hiyo ndiye alikuwa mzima, lakini akaugua kama siku 2 na akakufa, kwa msichana.
Mm. Baada ya kuzaliwa.
Akiwa miaka 2 sasa.
Oh, oh.
Alikuwa only 2 days akakufa.
Mm.
So unajua wakati hizi vitu zinatendeka, unaona ni vitu kama ziko normal, kwa sababu umeona watu wengine wakikufa ile zingine, so you just think they are normal things.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe kuna kitu hujaona.
Mm.
So one day Wakati sasa mambo iliendelea kuanza okay, I used to be so much in prayer. Then the Lord started introducing some things to me for me so that I may understand. So mama na yeye wakati mzee sasa mzee kuja karetire. Sasa wakaanza kuwa na vita kila wakati. Sasa una imagine watu wako over 60, lakini vita ziko juu sana mpaka nyinyi watoto mnakuwa na aibu. And the Makiu, the only son mwenye ako na bibi ni mimi. Naona? And those things are very, those guys are very smart. Eh? When they ordain, they first of all determine the destiny of someone when he's still a child. So they always go for the best. Kwa familia akipata wakijua ati huyu mtoto anaweza kuwa zuzu, hawakimbilii huyo. Wanakimbilia mwenye ako na akili mzuri, mwenye anaonekana ako responsible. Huyo ni mwenye pia wanakimbilia ku ordain. So kwetu ni kama waliona I was the one who was at least a little bit bright and brilliant, something of the sort. So ndio sababu wakaamua kibahati mbaya kikaenda hivyo. Sasa wakaendea mtoto wangu. So baada ya mtoto msichana kukufa, another boy was born. Now this boy at the age of 2 years, at the age of 1 year, tumetoka because me I used to work. Nilikuwa na magari zangu. Nilikuwa na magari mbili.
Matatu.
Private cars. I had a Land Rover, Defender 110 XGK na gari aina ya Toyota Duet. Hata mapikipiki nilikuwa nazo, mimi nilikuwa na vitu zenye mwanamume anafaa akuwe nazo. But mtazamaji ukiona naongea saa hii as we are talking right now, sina hizo vitu, zilienda zote. Only because I didn't want to engage myself in the worship of other gods. So they were like punishing me. Yeah. So wakati huyu mtoto mdogo watatu alizaliwa, when he was around the age of 1 year, mtoto mimi nimetoka nimeenda kazi, maybe bibi yangu pia nimemtuma mahali kufanya shughuli fulani, so jioni natoka penye niko nampitia, tunakuja nyumbani. So around saa 3 hivi mama anakuja, ameogesha huyu jamaa, ameogesha mtoto maji, amemweka kwa towel. Mtoto amefurahi, nambeba juu na anaimba nyimbo zingine fulani za huko nyumbani. But if I recall those songs, they meant disaster. They meant destruction. It's only that by that time I couldn't. Yeah. So mtoto anacheka na mtoto juu, mtoto anacheka sana. Lakini ikifika around saa 5 usiku, ikifika saa 6, mtoto anaanza kulia. Mtoto alalia, atalia mpaka asubuhi. So amlali. Siku yenye hajakaa huko, siku yenye hajakaa na mama,
Akiwa 1 year analala.
hiyo siku ako sawa. Lakini siku yenye sasa it took time, it was like I was in class. So one day mtoto sasa alikuwa na mwaka 1 na nusu. Na Makiu mwenye tulikuwa tunaachia mtoto ni my sister in law mdogo.
Sister bibi yako.
Na wakati ule mkubwa alikuwa initiated kwa zile vitu, that particular day my sister mwenye ananifuata ndiye alikuwa. So wakati tulikuja tukapata hii first born kama ako amechange, tukauliza my sister, wewe ndio ubaki na mtoto, what happened? Akasema no, mama ametoka tu huko akachukua uji, akasema, akaambia mtoto ati wewe mama anapenda kupea uji na kijiko, mimi nakupea na kikombe. Na akapea mtoto na kikombe. Sasa baada ya kupea mtoto kwa hiyo kikombe, mtoto ameanza kubelch kufanya nini, na mtoto akadevelop a different character. Kumbe haikuwa ni uji, it comes in form of uji, but kuna venye mwenyewe ashajipanga. Unaona? So this case sasa kwa huyu, sasa nikafanya nikaanza ku raise eyebrows. Mtoto sasa kuna siku mtoto alikuja ameogeshwa. Mama amembeba juu amefurahi sana. So huyu mtoto sasa ikafika usiku akaanza kulia. Then I went into prayers. Nikauliza huyu mtoto, Mato, nini mbaya?
Mtoto akafikiria, akaniambia nyanya vitu lululupa, ati nyanya amempea vitu kalikali. Na huyo mtoto, imagine, mtoto ndiye alikuwa anajifunza kuongea. So all of a sudden I realized something else. Mtoto badala ya kuniongelesha, ukiita mtoto, mtoto anaangalia tu kando hivi. Kumbe mtoto ameanza kuwa deaf and dumb. Immediately tu vile ametamka tu kwamba amepewa vitu kali, that was the end. So then nikavuta akili yangu haraka sana, nikakumbuka, oh, kuna kazini yangu, mamake na mamangu ni sisters. Huyo kazini yangu alikuwa bubu by that time kabla hajakufa. Na tulisikia atalianza kuwa bubu akiwa na miaka 2. Na hawaelewi exactly what happened. So could it be this case? So I'm now referring. Then nikapiga magoti. Niliomba like 2 hours. Crying, repenting, doing what, doing what, doing what. After like 2 hours, kuita mtoto akaitika. Akajua, oh, that thing has left. Sasa mtoto sasa akaanza kuwa stammerer. Ulimi ilikuja ikashikana kiasi, akaanza with the time ikaanza kufunguka pole pole. So the following day I was going to Nairobi because I used to work with the Sukari Sacco Mumias Sugar. And I was in charge of debt recoveries. So I was coming to Nairobi for debt recovery. So nikachukua mtoto. Nikamweka kwa gari. Tukakuja mpaka Kakamega, nikapaki gari, nikaingia kwa shuttle mpaka huko naye na mtoto. Nikamweka mahali kwa rafiki yangu, kufanya shughuli huko. Nimeacha mamake nyumbani. So when we were here, I remember it was Witeithie, Thika. Then my mom calls me. Unawezaje toka na mtoto bila kuniuliza? And then it was like, Mom, are you normal? Mtoto wangu nikitoka kwenda naye mahali mpaka nikuulize. So she kept quiet. And she was very patient. The devil is very cunning. He's very patient. To destroy you. The devil is very patient, without anger, with composed, eh? Because he has his own timing. So when we came back from Nairobi, I told God, Mungu, huyu mtoto mdogo, huyu mtoto mdogo hajui chochote. Mimi ni mtu wa kwenda kazi, siwezi tembea na yeye. What you do, God, separate this child from the grandma. And of course, God answered the question, the prayer, because when we reached at home, huyo mtoto hakuweza salimia nyanya yake mpaka leo. Since the age of 2 years to date he is 14 years. Walikatana hivyo. Akiona nyanya yake, ah, huyu hapana, hivyo tu. Since that time. Mwingine akazaliwa, kijana mwingine akazaliwa pia. Huyo sijui kulienda aje. Alikuwa tuna macho mazuri, with time akaonekana macho ni red. Lakini sasa huyo ni kama hizo miungu wakati zilijaribu mambo yake hazikufaulu. So kukaenda hivyo. Now
So yuko hai.
hiyo hao sasa wawili wako hai. Sasa huyo first born si bado pia alikuwa hai. Sasa as he grows, he was very brilliant, genius in the school, whatever. But now the problem is, vitu ngapi? Mbili. He practices some wickedness, wickedness ukiangalia, unasema Mungu, mimi ndio nilizaa huyu kweli? Na wakati hayuko kwa hizo vitu, ni mgonjwa sickle cell. Hivyo tu. Yeah, hivyo tu. So it reached a time wakati sasa dhambi ikikomaa huzaa mauti. Mama alikuja, alikuwa anapiga nduru asubuhi, alikuwa anapenda kupiga nduru asubuhi ati mzee anampiga.
Your mother now.
Na there is something I had not yet mentioned. When she ordained me as a priest in that kingdom, when time for me to pass out, because it was like I was in the training. So when time comes to pass out, I was to kill somebody.
What?
And the person I'm supposed to kill is my dad, her husband, my biological father. So it is something that was cooked very well. So I passed through tough temptations between me and my dad, my mother being the cause.
Asubuhi saa 11 mama anapiga nduru ati mzee anampiga.
Mm.
So you feel like going there kwa sababu unajua tena wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tunakaa na mama sana. Sasa we are made to believe kwamba mama ni mzuri kuliko baba.
Mm.
Little did we know kwamba it was otherwise.
Mm.
So mambo ilikuwa mingi, I passed through a lot of things, na kumbe sasa Mungu akaja kunifunulia kitu fulani.
Mm.
Ukiona wakizozana, the only person who is supposed to run away ni wewe, because in this case wazazi wanapigana, wewe ni mtoto, ukienda hapo kwa separate watasema wewe umeingia vita ya wazazi, na ukiacha alafu mmoja uwe mwingine watasema wewe ni mtu mkubwa, mbona hukwenda kuseparate?
Mm. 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 Ya wazazi.
Hiyo ndio kawaida ya wanadamu.
Mm. Yeah.
So you have to consult God. Then God tells me, remember one thing, hata ukienda kuseparate, if you ever touch, if you ever lay your hand on your dad, only laying the hand, not even pushing him, only laying your hand on him, he gonna die.
Mm. Mm. Mm.
Because it's something that was well prepared.
Mm. By the devil.
Yeah. So it was that for me to qualify to become a priest in that kingdom, I have to accomplish that one first.
Mm. Mm-hmm. Mm.
And my mother's sister, the mother to the kijana mwenye nasema alikuwa bubu, she also killed her husband.
Mm.
She also killed her husband.
Mm-hmm.
The daughter to that mama, the third born daughter, she has killed two husbands.
Mm. Mm-hmm.
She was married to one, she killed. Then the one who came later on from Kitale, there, down there, he came there to inherit her. Then well, he also died that last year, October. I think that.
So all your sisters, they killed their husbands.
Those are my cousins, eh? The daughters to my aunt.
Uh-huh. Okay.
Yeah, I think that.
Uh-huh.
Now, God had to interpret to me these things deeply for me to understand. But now, you may understand, but now getting out of it it's a very big mess.
Mm. Mm. Mm.
If you're not careful, things will go wrong. So it was like you are walking on a string.
Mm. Mm.
Yeah. So God restricted me never to move near whenever they, okay.
Mm.
One day I came from job. That time I nilikuwa bado sijakuwa na gari.
Mm.
So nimetoka kazini na kuja hivi na nimebeba paper bag hiyo, hizo enzi nilikuwa na paper bags kabla wajaleta hizo vitu za carrier bags hizi za juzi.
Mm. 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 Mm.
So nimebeba vitu kwa paper bag, unapita unaenda kwa nyumba yako. So one day mama approached me and asked me, okay, wanakumbana na mzee lakini ukijaribu kufuatilia makosa inakuanga wapi?
Mm.
Mzee akikueleza ni kama uelewi.
Mm.
Mama naye akikueleza ni kama anakueleza ukweli.
Mm.
Lakini ukweli kisha kumaliza kueleza uko na hasira na baba.
Mm.
I think that.
Mm.
So I couldn't relate what was happening.
Mm.
Okay, you are trying to suspect, but at the same time, mama ni mama.
Mm.
Eh? Mzazi ni mzazi.
Yeah.
So you have to honor. But at the same time, she's taking advantage of that honor to torture you because she wants you to accomplish her mission.
Mm.
So ananiambia, unajua kwa nini nagombana na babako juzi? Nikasema hapana.
Mm.
Babako vile ulipita hapa na paper bag ukaenda kwa nyumba yako, alianza kusema tu mtoto anapitanga na paper bag akipeleka bibi yake bila kupitia hapa, mimi niangalie ndani. Sasa nikaona babako ni kama ako na tabia mbaya.
Mm.
So hivyo ndio sababu tulikuwa tunagombana.
Mm.
So it was like huyu baba kichwa yake ni mzuri kweli.
Mm.
Retired officer. Mimi ni mtu wa kuhustle tu, ndio hata nimenunulia bibi yangu chakula kidogo tu tukule.
Mm.
Na sasa hata nikinunua bibi yangu nguo za ndani pia nipitie baba aangalie ndani ndio nipelekee bibi yangu.
Mm.
Kumbe hata baba hakuwa karibu na hiyo.
Mm. Mama.
Mama ndiye ako na, yani anajaribu kupanda ile mbegu mbaya ndio chenye kinataka kutendeka kitendeke.
Mm. Mhm.
But at the same time God rescued me. By that particular day niliepuka ajali ya tractor karibu kuniua.
Mm. Mm.
Tractor moja inakuja imewasha mataa, kumbe ingine iko kando ina overtake hii na hii naye ina mataa, na ndio penye mkono penye hii niko.
Mhm.
Na mimi niko kwa baiskeli naenda kazini.
Oh.
So sijui Mungu alifanya tu miujiza, jamaa akafumble na hizo ma flashlights zikakuja na tena zikaenda. Ndio nikaona a tractor kama tu hapo kwa hii mabati hapa.
Ilikuwa usiku.
Haya asubuhi saa 11.
Mm.
So mimi kutoa tu baiskeli ukanyanga tu hivi kwa huko ndani, huko ndani, huko ndani, huko kando na barabara. Tractor zinapita mbili zinafukuzana mbio sana.
So you can imagine that type of death ilikuwa imepangiwa kwangu, an innocent boy. Sina ugomvi na mtu. So kukaendelea hivyo, ikafika mahali nikachoka na nakaa kwa boma, nikaamua kununua shamba kwingine because vituko ilikuwa ni vituko, ile vituko ya aina yake. Kuna zingine hata sikuongea, kuna zingine hata ukiongea ni za aibu tu. Sasa siku moja, si mimi nimehama nyumbani, lakini kuna shamba huko nyumbani naenda kulima. So nilikuwa nakuja kulima, natokea huko chini ng'ambo ile, kwa sababu kuna stream ya maji hapo, so natokea ile huko ng'ambo ile, unakuja naingia kwa shamba. Kabla hujaenda kwa shamba, so uende kusalimia mama kidogo na mzee uone vile wako. So I went kaanza kulima na mitaro vile kwa kiwa vile inakuanga na mitaro ya maji. So nilikuwa nalima, na hiyo siku I don't understand what happened because nilikuwa napenda kuvaa gumboots. But that particular day ikaonekana kwamba gumboots, sikuwa nimevaa gumboots. So katika ile hali ya kulima, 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 nikasikia kitu kinidunga hapa, nikafikia ni nakumbuka wale wadudu nakaa kwa shamba. Wale wadudu wanakuanga wakali sana, akikuuma unasikia uchungu sana. So nilisikia uchungu nikafikia ni huyo mdudu. But kutoa mguu kuweka hapa hivi ni nyoka ndio huyu. Huyu nyoka ni ile same size, same color.
Same Color.
So ni saa ngapi? Ni saa 4. Saa 4 asubuhi. Ile ingine ilikuwa around 1980s. Sasa hii ni the year 2019. Eh? The devil is very patient. Nyoka ananiuma hapa. Sasa kuangalia naona ni nyoka, nilikuwa na slasher very sharp. So nikakata huyu nyoka katikati, pap, kukata hivi. Nyoka hakuenda hivi, hakuenda hivi, hakuenda hivi, hakuenda hivi, nyoka just disappeared.
What?
So kuna vijana wengine
Clearly you saw ulikata hiyo nyoka.
Yeah, lakini nyoka akapotea. So nikaita vijana wengine hapo wajirani walikuwa kwa shamba hapo, wakakuja. We searched everywhere. We didn't find the snake. So nikalima hiyo shamba hiyo siku, nikarudi kwangu. After 2 days kurudi, kufika hivi, mama akaanza kupiga nduru kama amenishika, nimempiga ngumi ya matiti.
Ati?
Mama ananigrab haraka haraka hivi, alafu anaanza kulia, alafu anapiga nduru. People are coming. Nimepiga mama ngumi ya matiti. So you see, one, many people knows me as somebody who is saved. Two, I've helped so many people in their situations for them to get better. But now today, I'm the one in the real problem. Now, ukweli unaonekana mamaka amekushika, umempiga ngumi ya matiti. Utahepa. So it was so much chaotic, and so in fact it led me to be arrested. I was arrested because walifanya drama mpaka maskari wakakuja kunishika. Na uzuri sasa assistant chief alikuja. Kaambia maskari, hata kama nakamata huyu jamaa, ni vile umeshafika kama maskari mkamate, lakini kesi ya hapa ni tofauti na vile nyinyi mnajua. So wakati walifikisha police station, nikapiga magoti chini, nikaambia Mungu, Mungu, mimi ndio huyu. I remember askari mmoja akasema huyu mtu anapiga mamake anakuja kuomba hapa. So but sikuchukulia maanani hiyo. Kaomba tu, kamaliza. Sasa wenyewe wako nyuma wanakuja police station. Alikuja na battalion kubwa sana. Ako na supporters wengi.
Your mother.
Wenye wameona vile nimempiga. So I was confused. Hii mkono yangu imepiga mamangu. Alafu najua ile kitu nafanya ilikuwa inafanya ninafikiria mpaka naanza kulia. Mimi ni mtu ni train karate. Na with the karate ukipiga mtu, upigi mtu kubembeleza. So at that age nikimsukuma ngumi hata hangeongea. Angepatikana amekufa. Lakini sasa hata hivyo, kwani sijapiga watu wengine, ndio nitapiga tu. It was like so kapelekwa police station hapo, Kidogo ndio akapiga simu.
Mm.
Akauliza the deputy OCS ndiye alikuwa hapo kwa station hiyo siku.
Mm.
Akamuuliza maswali, akamwambia hii mtu ameletwa hapa amepiga mama yake nini. Ndiye akamwambia no. Don't put anyone in the cells.
Mm.
Allow those people to come to my office, then I'll give you directions. So akaniachilia. So it's like God was with me.
Mm.
So the following day tukaenda kwa DO, tukakaa huko tukaongea tukaongea. Wakanilemea.
Mm.
Lakini dakika ya mwisho Mungu akaniokoa kwa hiyo mikono yao.
Mm.
So when I was in prayers that evening, I'm asking God, God, I wanted to understand, how did I hit her?
Mm.
Now, for your information, God is telling me, yeah, you hit her. So it was like I'm shocked.
Mm.
God, how?
That snake.
Then he's telling me, by the time you were cutting that snake, it was her.
Mm. Mm-hmm.
I just did like this.
Mm.
So God, you mean hiyo ndio hiyo tumbo nilibeba mimi? Mungu, I asked God a lot of questions. God, are you honest even to yourself? God, are you honest? Hiyo ndio hiyo. Then you see, then God goes silent.
Mm.
Because he's God, you cannot question him too much.
Mm.
Yeah, he has only told you that. So, okay. Ikaenda hivyo. Na hiyo miaka yote babangu hakuwahi jua ameoa mwanamke aina gani, hakuwahi jua.
Mm.
So after some time tukaenda huko nyumbani siku ingine, nimekaa na baba chini ya mwembe piga story, kwa sababu ilibidi tulazimishe baba kuoa bibi mwingine sasa.
Mm.
Ilibidi mimi na ndugu yangu mimi nafuata tukalazimisha baba aoe bibi mwingine.
Mm.
Tumjengee nyumba.
What?
Yeah. Kama wewe ni mama na umeleta ujinga, ati wewe ni mama. Mama si mama, si bora tu mama.
Eh.
Mama ni mama bora, sio bora tu mama.
Mm.
Yeah. Ukileta upuzi yako kwenda huko na upuzi yako.
Mm.
So tukaambia mzee leta bibi mwingine, sababu wewe kutoka hapa tunaenda kwa mabibi wengine, wanawake wengine huko nje, you would rather ukuwe na bibi hapa, tukikuja tunakupata hapa.
Mm.
And we shall defend and protect you. So siku moja tumekaa na mzee hapo chini ya mwembe, nikauliza mzee, kwanza it emanated from a case later my uncles, my maternal uncles, mandugu wa mamangu akakuja.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapa hata kama mnakaa hapa, hapa iko kuabudiwa sanamu na you'll be shocked.
Mm.
Wakanichukia.
Mm.
So after one week it's when mzee now summoned me. Tukakaa naye. Akaniuliza, were your allegations true ama uliota ama ulienda kwa mwombaji akakudanganya?
Mm.
Nikamwambia mzee, kumbe hujui? Ati unajua kwa nini mnagombananga na mama?
Mm.
Ati hapana.
Mm.
I from today I want God to open your eyes.
Mm.
Bado tumekaa tumeongea na mzee, akaona nyoka anapita huko.
Mm. Mm.
Nyoka anapita huko anaenda nyuma ya nyumba.
Mm.
Na anaingia kwa shimo. Mzee akachukua simu nikamwambia mzee, hapana piga. So ulisema, so umesema mimi ni kama ninaota.
Mm.
Wacha tu, wacha tu kwanza. Aenda huyo nyoka akaenda kaingia kwa shimo. Nikamwambia mzee achana na huyo nyoka. Utamuona tu. Mzee akaachana na nyoka. Nikamwambia mzee weka kaka. Hiyo usiku sijioni mimi nikarudi kwangu.
Mm.
Sasa usiku wakati mzee analala kwa matresi yake, akasikia kitu baridi.
Mm.
Kuguza hivi mkono akapata ni nyoka. Na uzuri na maajabu ni kwamba mama alikuwa mwerevu sana, walikuwa wanatumia taa moja. Sasa mzee penye analalia mama alikuwa taa anaenda naye upande yake na kiberiti. So huyu ako kwa giza, nyoka anamguza.
Mm. Kwani hawakuwa wanalala pamoja?
Yeah, so that one mtalala pamoja aje?
Mm.
Mtalala pamoja aje?
Mhm.
Yeah.
Okay.
So huyu akona katimu kasimu kama mwizi anamulika. Anaona ni nyoka. Kidogo nyoka amepotea. Mzee hakuamini. The following day akanipigia simu nikakuja. Tukaongea na yeye nikamwambia hujaona maneno. So wewe ulisema tu mimi naotanga, hujaona.
Mm.
Kidogo siku nyingine nikamwambia mzee sasa si uliona hiyo eh? Sasa hujakutana maneno.
Mm.
Siku moja mzee amelala kwa mattress. Akasikia nyoka anamgusa.
Mm.
Mzee hakuongea chochote. Kumbe tukipanic huyo nyoka anapotea. Lakini usipo panic utamuua.
Mm.
So nikaambia mzee, nilikuwa nimeambia mzee hiyo siri. So mzee vile aliguza kitu ilikuwa baridi na akavumilia na akachukua taa tochi akamulika akaona ni nyoka.
Mm. Mm.
Akachukua fimbo akapiga nyoka akaua.
Mm.
Saa ameua usiku around saa 4.
Mm.
Ai, Saa 11 asubuhi mama anapiga nduru ati mzee amempiga. So nyinyi mkikimbia kwenda huko ati mzee amempiga.
Lakini nyoka imepigwa.
Ni nyoka amepigwa. Sasa nyinyi hamjui. Mpaka mandugu zangu mpaka leo hawajui hiyo story. Hata madada zangu hawajui hizo story. Ni mimi tu na mama wenye tunajua. Na mzee vile alikufa, mzee mwenye amekufa, kwa sababu sasa mzee alikuja akasema, oh, sasa huyu mtoto wa nyuma ndio unakuja kufanya mimi nielewe hii mambo yote. Na hata mandugu zangu wakubwa hata hawajui chochote. Kaambia mzee. So kukaenda hivyo. Kukaenda hivyo.
Now what killed your dad?
Ndio tunaenda tu. Nikaendelea kuja kwa hiyo shamba kulima. Siku moja niko ng'ambo ile nakuja nasikia ugomvi nyumbani. Mama anaambia mzee, wewe ni mjinga sana, nitakuua kwa sumu, nitakuua kwa sumu, nitakuua kwa sumu.
Sumu.
So I was amused. Mama anataka kuua mzee kwa sumu, na hata hivyo mzee akai na mama kwa nyumba moja, mzee anakaa kwa ile nyumba nyingine na bibi yake mwingine. Sumu itafika aje huko? So I asked myself then ikaenda hivyo. Na hiyo wakati mwingine kwa sababu mama ni mama, wao mnaambiwa ati yo hata kama ni mchawi, hata kama ni nini, atunani sukari unampelekea. Wacha hiyo drama bana. Mtazamaji wa chini upuzi. Hata hiyo injili si ya ukweli. Hiyo ni upuzi bana.
Unasema ni upuzi.
Jehovah God is God the provider. He is God the provider. So he is the one who tells you usijali ya kesho, usijali utakula nini, because he will provide.
Provide.
Now, if the master that provides is different from the master she is worshiping, why don't that master provide for her? Yeah. Huyo master wake mbona hawezi mpea chakula?
Anafaa kumprovidea.
So ya peleka sukari, ile upuzi. Nilijaribu lakini Mungu alinikataza. Sasa hiyo upuzi simo. Kama wewe unataka kuendelea, endelea nayo. Mimi nishanawa mkono. Sasa hii mambo ya kuua ni kwa sumu. Nilikuwa napenda kununua sukari kidogo kupelekea mama na maandazi, eh? So ukipeleka maandazi, wewe unaenda kwa shamba kulima, ukirudi ameandaa chai, anakupea chai na miogo baridi, miogo baridi. Sio yenye imechemshwa, baridi. So wana hiyo wakati amekaa na kwa meko, karibu na meko hivi, ameweka mguu yake kwa meko hivi na ameshika mwiko. Sasa mimi sikuwa najua alama zake zenye anatumianga. Kumbe wakati amekanyaga kwa hiyo meko na ameshika hiyo mwiko akigonga, anaongea akagonga kwa meko hivi, akamwambia kitu yoyote against anyone, you just fume, unakuwa na hasira na huyo mtu. So mama nikapata ananiambia, aki, kuna panya kwa hiyo nyumba ananisumbua sana. Huyu panya nikipata tu sumu, aki nitamalizana na yeye. Na kweli wakati vile anaongea unaona kapanya kanatoka kwa sofa set pande hii, kana kurusi kanapotelea kwa sofa set pande hii. Kidogo utaona kanatoka karibu na miguu yako hivi, kanakimbia kanapotea. So you believe kwamba kweli huyo panya ndiye amepotea na maandazi. Eh? But now wakati ananiambia ati huyo panya ndiye amepotea na maandazi ndio sababu sasa nakula mihogo baridi. Then inside me God could communicate to me inside my heart. Sema na ile sumu ulikuwa unasema. Ile sumu alikuwa anasema hii. Na ndugu yangu amekuwa hapa juzi akarudi Kisumu. Sijawahi mwambia kununua sumu. Why me? So I was trying to relate ile mambo yenye Mungu alikuwa ameniambia usiwahi guza hata babako mkono if in case of anything because he will die. So I tried as much as I could to avoid. Instead I could defend my dad. So when I started defending my dad, nikapatikana naye peke yangu, tuko wangapi? Wawili, hao wengine wako pande ya mama. Naona na pia si ati wako na amani. Wamenyorosha kunyoroshwa, story yao sijaongelea. Wamenyorosha kunyoroshwa mpaka saa hii. Naona? So nilikunywa tu chai na mihogo baridi nikavumilia. So when I went back to my place around saa 10:30 hivi, nimekaa chini ya gravelia, natafakari mambo ya Mungu. Then a voice comes to me and asks me, ile panya unaona huyo panya mwenye unasikia ati anataka na akufe kwa sumu, namjua? Sema hapana. Then the voice tells me, babako maisha yake ishakuwa determined kwako ionekane kama panya. So if you ever try to buy hizo madawa sijui inaitwa Ratrat or whatever, believe it or not, your dad will die of poison.
And siku yake ya mazishi, mamako ndiye atasimama tu kwa mazishi na atasema Erick ndiye alikuwa na sumu. So atakuwa amekuanika mchana peupe. It may even lead to you hanging yourself. So mtazamaji, wacha nikuulize sasa, mimi ni ukiua baba, nani siwezi ua?
Okay.
Okay, ukishaua baba, what next?
Okay.
Na kwa watoto wao mzee vijana, I'm the only one who is married who has kids. So and again I'm the one who is supposed to kill him.
Hawa wengine hawajaoa.
So hao watoto sasa hao watoto see, that's the end of the generation. Huyu mama alikuwa amemaanisha mambo mabaya kwa hiyo familia. Unaona? So wakati niliambiwa kwamba hiyo panya ni maisha ya baba yangu ilikuwa already imekuwa predetermined somewhere. So ningenunua sumu ati huyo panya akufe. The one who could die was my father.
Who was your father?
So it was like, hey, God, thank you for saving me. So I passed through those things until one day mama akashtaki mzee na akashtaki na huyo mamangu wa kambo, akashtaki kwa assistant chief. So wakati mzee alienda kwa assistant chief akapata hiyo summon, mzee akaniita nikaangalia, akaambia mzee, unaona hii usizubalie kwa hii. Kuzubalia kwa hii iko mambo nyuma ya hii. Nikaambia mzee, enda uende waambie assistant chief uandike barua peleka assistant chief kwamba unataka hiyo kesi yenye umeshtakiwa huko nayo irudi wapi? Kwa boma. So mzee wakati hata alienda na mzee kwa assistant chief tukaongea, mzee assistant chief akaambia mzee, enda andika hiyo barua alafu ule mzee akaja akaandika barua vizuri akapeleka assistant chief akaweka alama stamp, mzee akabaki na copy moja ikabaki huko. So that particular morning, siku ya case yenye mama anajua kwamba wanaenda case, ashajipanga kwa sababu mkifika pale kwa koti, pale kwa case, if you are not careful you'll die, because hata mimi aliwahi nitega hivyo mara moja nikaruka. So alinifanya hivyo 2015 December nikaruka. Sasa 2019 ametega nani tena December, ametega sasa mzee, ilikuwa November. So for them to fail to go there, yeye akaenda huko akaambiwa mzee alikuja hapa, barua ndio hii, aliandika kwamba hii kesi ifanye namna gani irudi nyumbani. And it's unfortunate kwamba mama alikuwa ashajipanga kwamba mtu atakufia hapo.
Kotini.
Hapo kwa ofisi ya assistant chief alikuwa ashajipanga. So wakati ile bounce akarudi nyumbani na ugonjwa ikamshika
Ikashika.
mama, ikamshika ile kiwango ya kukufa, na bado nilikuwa na huyu kijana wangu first born. So nikachukua kijana wangu tukaenda na hiyo ujinga tu unasikianga ati yo ati hata no sukari peleka huko. My friend, I can tell you for free, God is not a human. And God, wanasemanga that God is good all the time, all the time God is good and that is nature. Wow, that is a lie. It is never written in the Bible. If you find that scripture, bring it to me. God is not good at all times. God judges sin. If God was good at all times, he wouldn't have judged Sodom and Gomorrah. He wouldn't have finished Abiram and Korah. He wouldn't have finished the first world with floods. God is only good to those who trust in him.
Sure.
Hey, God is good all the time. That's a lie. That is a flattery. And God does not work with flatters. You cannot flatter God. Hatunampendeza kwa flattery. Excuse me, hiyo peleka kwa pombe. Hii kwa Mungu hapana. Mungu, you cannot flatter God. When he says stop sinning, you stop sinning. No more, no less. So you cannot do your drama, then you say God is good all the time. He is not good at all. Yeah. Yesu ni mtamu. Yesu ni mtamu wapi? I wish they knew who Jesus is. Now, wakati nilitoka huko na kijana yangu amenunua sukari napelekea nyanya yake. Akafika huko, si kwenda kwa nyumba ya mamangu. Kijana ndiye alienda. Kaenda huko akakaa na yeye kidogo, akampea sukari.
Hapo alikuwa miaka ngapi kijana?
Kijana alikuwa around 14 years. So kukaenda hivyo, kukaenda hivyo.
Kakaa huko, kijana akarudi penye nilikuwa nimekaa. Nikaondoka nikaenda. The following day moyo wangu ikaniambia hapana, rudi huko, rudi huko tena, nikarudi nyumbani.
Mm.
Kwa kwenda huko kuangalia, nikapata mama ako kwa nyumba, nikaenda nikamuuliza mambo fulani, nikamsalimia, nikaenda nikamuuliza mambo fulani. Nikamuuliza mama, kwa hii dunia hii kuna mahali popote niliwahi kukosea? Mama akafikiria polepole na akaanza kuniambia mambo fulani.
Mm.
Aliniambia, nikamwangalia, nikaona huyu jiji anaongea ama kama anajua, then she's so wicked.
Mm. Mm.
Story ikaenda hivyo. That day, the third day I went back there.
Mm.
Kitu inaniambia tu bado rudi tu huko. So wakati nilikuwa nimekaa na mzee sasa, then my phone rang. Kuangalia nikapata my brother in law mwenye ameoa dada yangu first born.
Mm.
Ndiye ananipigia.
Mm.
Ananiambia shemeji, kuna kitu imetendeka, nilikuwa naomba kama kuna 1000 unitumie, sijui kuna mambo fulani, akakata simu. It was like alikuwa kwa pikipiki. So vile alikata simu, it was like ah no. Baadaye nikampigia simu nikamuuliza, shemeji, I want to understand.
Mm.
Wewe umekaa na dada yangu. Unaniambia nikutumie 1000 na uko kwambia na hutaki kuongea. Kuna uwezekano unaweza kuwa umeua dada yangu na unataka tena mimi nikupe fare ya kutoroka.
Mm.
So it was like no, I'll tell you then. Tena akazima simu.
Mm.
Story ikaenda hivyo. So nikachukua pikipiki kaenda kwangu. So the following day early in the morning my dad calls me.
Mm.
Anasema Erick. Sema yes dad. Nini imetendeka? Mtoto wa dada yako Moffat amekufa.
What?
Huyo kijana akufa the year 2019 November around, it was November around 10th, eh?
Mm.
Na akatangazwa kwa redio zote na TV zote, kijana Masinde Muliro third year university wa IT.
Mm.
It was the year 2019 November.
Mm.
Moffat Makenga ndio huyo mtoto dada yangu. Huyo dada yangu ni mimi nafuata mara pili.
Mm.
So
Nini ilimuua?
wakati mama alikuwa mgonjwa, eh?
Mm. Mm.
Hiyo kitu hiyo wakati hiyo kupata afueni, eh?
Mm.
Lazima mtu akufe mahali ndio sasa yapate afueni.
Oh. Mm.
I think that yeah.
So nitafuta weak point mahali.
So weak point ilikuwa huyo. Wa.
Mm.
So wakati babana anapigia simu ati huyu kijana amekufa, so kwa sababu nasikia mamaka analia, anazunguka huko nje, anafanya para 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 para. So it was like hey, it was not a good thing at all.
Mm. Mm.
So maisha ilikuwa ni magumu tu hivyo. So lakini wakati kijana ashakufa mama sasa wakati mama analia sasa akapata nguvu, sasa akapona. And it has happened. Kuna ile ndugu yangu mwenye my foster brother mwenye mama alizaa kwingine huko, mtoto wake ashaikufa kama mama amekuwa mgonjwa, kikalipuka huko, mtoto akapata ajali akakufa.
Mm. Mm.
Wa huyu dada yangu wawili wa vijana washakufa.
Huyo mmoja huyo dadako mmoja.
Watu vijana wawili washakufa.
Mm.
Sasa I remember wakati mtoto wangu msichana alikufa, kumbe pia mama alikuwa amekwanga mgonjwa.
Mm.
Now the memory starts coming.
Mm.
Unaona? So mama alijua kwamba mimi peke yangu ndio namjua.
Mm.
Peke yangu mimi nimemgundua. So wakati alikuwa analia akipiga piga manduru, nikaambia baba, unataka nyamaze penye yako? Akasema eh.
Mm.
Muulize huyu msichana yako mwenye unasema ati wameua mtoto yake. Wakati ulienda huko ukiwa ukatoa manguo ukabaki uchi ukafanya drama zako huko nini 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 nini.
Mm.
Ulitengeneza hiyo maneno mlitengeneza.
Mm.
So it is like wakati mzee aliuliza mama hiyo maneno, mama akashtuka.
Mm. Mm.
Akajua oh, wamenigundua.
Mm.
Akaacha kulia, akaenda kaoga, akaweka begi yake hapa, akaenda kwa hiyo msichana mpaka vile alizika huyo mtoto.
Mm.
Lakini walihakikisha kwamba tusikanyage kwa hiyo matanga. Walihakikisha baba asikanyage huko, kwa hivyo kwa sababu walijua kwamba kitambo baba aulize kama hii swali, akaenda kwa hiyo matanga, mimi anaweza uliza.
Mm.
So dadangu akazuia baba kwenda hiyo matanga. Na kwa vile pia sisi ni watoto wa baba, hatukuenda kuzika mtoto huyo kijana.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa baada ya mimi kuorganize vile hata matanga, ambulance vile tunabeba kutoka hearse kutoka mortuary mpaka home.
Mm.
Yeah, lakini after we had done everything is when sasa tukaambiwa, ikaonekana sasa si burial day, no, and we didn't step there.
Mm.
So hiyo mzee alihepa hiyo ya mitego ya kwanza.
Mm.
Ndio ikashika huyo kijana mjukuu wake akaenda. So sometimes later mzee fall sick, and before mzee fall sick, when mama found that it was difficult kupata mimi, kuna jamaa mmoja mwenye mimi nilisaidia kumwajiri ualimu, just a neighbor, and nilimwajiri ualimu kama ameanza kuzeeka because he was at the age of, when I helped him to get employment, he was at the age of 43 years, that guy. So huyo jamaa baada ya mimi kumsaidia kuajiriwa ualimu, so mama alipiga hesabu akaona amejaribu mbinu zote za kunieliminate ameshindwa, amejaribu mbinu zote ameshindwa. So akaona the only way ni kuimport external forces. So baada ya mimi kuajiri huyo jamaa kazi, na babake kumbe ni mganga pia ni mchawi. So wakakuja wakashikana mikono na mama. So wakati walishikana mikono na mama, one day mimi nimelala kwangu hiyo wakati kabla sijatoka kwenda kwenye nilikuwa nimenunua. One day mimi niko kwangu usiku, nilikuwa nimerudi na gari nimechoka. Then usiku saa 6 simu inalia. Naangalia simu ni ya mama. Kufanya halo, mama anaangalia kwa mlango yangu. Saa 6 usiku. Fungua kidogo, naenda kufungua.
Huko penye ulikuwa umenunua shamba?
Hapana, kabla sijaenda hapa tu kwa boma. So nikashangaa, mama, mtu wa nje anakuja kuamsha mtoto wako usiku saa 6, pia unakuja kumsaidia kuamsha. Kumbe hapana, network moja wanaelewana. Kumbe hiyo siku ndio ilikuwa amenifanyia set up kwamba wakitaka kunimaliza vizuri waninyang'anye nyota, wape huyo jamaa mwalimu, ndio mimi niishe polepole nibaki bure, so that eventually I may now die. And they succeeded because with the time magari zangu zikiharibika zikikwama hapo, huyo jamaa ananunua kagari kamoja.
Na ni wewe ulimsaidia kupata kazi?
Ni mwalimu. Posho mili zangu zikiharibika, unatupa, unauza bei ya kutupa, zingine zinaibiwa, unapata amenunua posho mili mpya. Pikipiki nilikuwa na pikipiki kama 5. Zikiharibika, zingine wenye umeajiri wanaendesha vibaya, wanatoa spare parts wanauza, wenye zinakwama, pata amenunua pikipiki moja. So it happened like that until sasa ugonjwa ikakuja sasa ikanishika. Nikakuwa kipofu, spinal cord ikaenda. Hiyo by that time nilikuwa sijakuwa amputated. So mambo ikakuwa mbaya.
Ukakuwa kipofu.
I lost everything. I had to retire on medical grounds. I retired there 2018 is when I retired on medical grounds because I couldn't work. Yeah.
Ukiwa bado Mumias.
Nilikuwa Sukari Sacco huko. So
Ulikuwa unafanya kama nani huko?
I was in charge of debt recoveries.
Okay.
At times I could do marketing. So at times I could do some registry work and archivist, because me, I always I used to multitask. You take me to this department, I do it. Hivyo, hivyo, hivyo. So somebody who was respected by the authorities, somebody whom the governor of the day could call like 3 times in a day. Ikafika wakati chochote ambayo ulikuwa nacho chote kimeisha. Mtu mwenye ungekopesha mtu, ungepea mtu 5000 bila kumkopesha. Now at this particular time ukikopesha shilingi 20 unashukuru. That's how things went. So kidogo mguu ikaanza kunisumbua chini ya mguu, ikaanza kunisumbulia hapa hivi. That's around the year 2020 wakati wa corona. Ikanipeleka ikapoa, ikanipeleka ikapoa. So 2021 mzee akaanza kuugua. Kimichezo tu. Akaugua 1 week. Akakufa. Ilikuwa September 25th tukamzika. Alikufa September 29 year 2021. Tukamzika October 5. Alikufa September 29. Tukamzika October 5, 2021. Now 2022 February sasa mguu wangu sasa inaanza kuworsen. Napelekwa hospitali. Nenda nikakaa Butere for over 3 months. Mguu inaoza ikiadvance ikikuja, uchungu ya hii dunia yote niliona.
Yaani mguu ilianza tu kuoza tu from nowhere.
Uchungu. Yeah. Na ukishika hapa hivi usaha inatiririka huko kama mto. Lakini hawakati mguu na inaendelea tu. So one day I told my wife to call me one friend of mine kuja akaniangalia, then akapigia watu wa Bungoma simu akamwambia, bana, I have my friend ako Butere na hali yake si mzuri sana. So kama mnaweza kubalia mpigie watu wa Kakamega wakubali tupeleke Kakamega kwa sababu huko wanasema vitanda iko full. So ile med sup wa Bungoma akasema no, hataki fitina hataki kuingilia fitina ya Kakamega, just bring him in Bungoma. So amputation was done in Bungoma. Yeah. So the very day I reached Bungoma, somewhere around July, August, it's when ikiwa mguu inaanzia hapo chini wanakatia hapa, madaktari walisema kwamba walikatia hapo kuokoa tu maisha, lakini nilipelekwa huko kama already niko unconscious. Spinal cord ilifail, kila kitu. You cannot see nothing. No, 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 no. You are not just in your own world. In fact, mimi Mungu ndiye alinirudisha tu kwa mzima, lakini mimi kwa wanadamu nilikufa, lakini kwa Mungu ninaishi. So hakuna mwanadamu anaweza nishtua ati oh, sijui yeye ni nani wa nani, hiyo ni upuzi yake. Because the God I'm talking about, I know him. So when I was in the hospital, mguu imekatwa around September 2022, niko kwa hospitali, then God shows me watoto wangu watatu, yule first born na hawa wawili vijana. Naonyeshwa first born anaenda kukufa. So it was like God has never lied to me. And this one is not about praying. God is telling me already judgment has been passed. Huyu anaenda kukufa. So I told my wife kwenda kuniitia watoto wangu. Akajaribu kwenda hivi, lakini eventually akaniletea watoto nikawaona. Wakati analetea tu huyu nikimsalimia hivi, machozi ikaanza kutoka. Kumbe ndio nilikuwa nalia mara ya mwisho. When they went back home, na unajua huyo kijana during that particular time, yeye ndiye alikuwa ananisaidia to cook these local vegetables, kwa sababu kwa hospitali unajua mambo ya cabbage whatever whatever, cabbage na sukuma. Sasa kitu kama kunde, mrenda, omena, hizo come from house. Sasa kijana alikuwa anapika, mamake ananiletea. So wakati sasa nilikuwa na hamu imeanza kukuja ya kukula, na yeye ndiye alikuwa ana prepare hizo vitu. Alikufa tu hivyo. Hii saa hiyo mimi bado niko unconscious, sikumzika. He was buried in my absentia the year 2022.
You didn't bury him?
Yeah. And I buried Mzee 2021 October 5. Then 2022 October 5 is when my son died. So he was buried on the 14th of October now.
The history repeated itself.
Have you seen that? Yeah. And for information, the way mnaitanga watoto majina ya babu yake, eh? He was called Robinson Rapando. I had named after my father.
Okay, so akaenda na yeye.
Hivyo tu. Naona. So nilitoka two months after kijana shazikwa.
He died when he was how old?
17 years. Yeah.
Yeye ni mtu mzima.
Watu walilia, lakini sasa wangefanya aje? Because wanajua babake ako hospitali ni hivyo, mtoto naye amekufa. So it was somehow tricky.
And what killed him? Hakukujulikana.
And now you see those things, they are spiritual. You will say it is sickle cell. But now spiritually, those things realize that when I was in the hospital, I will not die. And once I will come back from hospital, I will also save this guy, this boy from them. So wakaamua kwamba wamalizane naye mapema kabla mimi sijatoka hospitali.
Labda hamkuweza kuomba you together with your wife.
If it's about praying, hiyo field mimi si mgeni. If you tell me about repentance, when there are things when God shows you, like recently God showed me about the future of Kenya. I'm sorry to mention that, but I'll mention it. Recently God revealed me the future of Kenya. When God tells you that now I'm judging Kenya because they have failed repentance, if you tell the pastors, will not agree. So it's like God has already is already decreed judgment. So there are things that God, when He shows you, the way He showed Abraham that He's going to finish Sodom and Gomorrah, He indeed finished Sodom and Gomorrah. So there are things that when God shows you, He only shows you to be aware. Not that you may not that you may pray.
Mm.
You pray to who? He is the one who has showed you. There are things he may tell you, pray over this. But there are things when he has decreed, it is finished.
Mm. Mm.
No reverse.
Mm.
For your information, this boy is dying, and my mother was also amputated. Yeah, she was also amputated there.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So she's also facing rough.
So okay. So she did not also manage to attend the burial.
She didn't attend the, okay, she attended the burial.
Mm.
People didn't see her, but me, I saw her.
Mm-hmm.
She was in the hospital, but she attended the burial. Well,
You are in the same hospital with your mother.
eh?
You are in the same hospital.
No, me, I was in Bungoma, but she was in St. Mary's Mumias.
Oh.
But I'm the only one who was able to see her in the funeral of my son. Me, I was in the hospital, but I saw her.
Mm. Spiritually.
Yeah. She came there in form of a snake. So when I came back from hospital, I asked them, did you see any snake somewhere? They say, yeah. In fact, I asked a very innocent person. They told me, yeah, there was a snake somewhere.
Mm.
They didn't know that it was her.
Mm.
And that funeral, it almost became chaotic.
Mm.
She had influenced the spirit, the people's spirit there.
Mm-hmm.
She's a tough and deadly. Are you seeing that?
Mm.
Now let me ask you one thing. If she's tough to that extent, and she had ordained me to take, I'm the one who would have taken over from her. And I'm supposed to be 7 times worse than her. What type of creature would I have been?
Mm. Sure. Hey. Hey. Well,
Because of course I'm supposed to be more powerful than her.
yeah, then. Mm.
Because all those other spirits that passed some years of years back, they're supposed to operate in me.
Mm.
Now, if she's such a tough person, she can come in form of a bat or in form of a snake.
Mm.
Then I'm the one who was supposed to take that mantle from her. I'm asking you, Edith,
Mm. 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 Mm.
what type of a creature would I have been
Mm.
if it's not God? That's the reason why I tell people without any fear of contradiction
Mm.
that mama si bora tu mama.
Mm.
And there are so many scriptures in the Bible that confirms that.
Mm.
Biblia imesema msiruhusu mwanamke mchawi kuishi. So unfortunately wewe ni mtoto wa huyu mwanamke mchawi.
Mm.
Unfortunately wewe ndio mtoto wa huyu mwanamke mchawi. What do you do? What do you do? Mtazamaji nataka mniambie, what do you do?
Mm.
So what you're supposed only to do is to ask God to give you wisdom to handle that case.
Mm.
And the direction that God will give you, don't listen to the pastors, bishops, prophets. Or no.
Mm.
Listen to God alone. For he is the only one who will salvage you from that situation.
Mm. Mm.
Or else, you will follow the voice of men.
Mm.
You will follow into sin. So me, I am a survivor because God rescued me from those things.
Mm.
Otherwise, I was done. Now, as I wind up, I wind up that story.
Mm.
Okay, I'm amputated. I cannot wake up to sit.
Mm.
Okay, nilikuwa nafungwa pampers.
Mm.
Yeah, I was in a pathetic condition. Eh? I was in a pathetic condition.
Mm.
I used to have diarrhea all through. Whether you have eaten or not, there's diarrhea after every 5 minutes.
Mm.
So it was like that.
Mm.
So it was apathy. So nilikuwa nakaa kwa pampers, wananifunga asubuhi.
Mm.
Nakaa nayo mpaka kesho yake asubuhi tena.
Mm.
Tena ndio wanifungue hivyo hivyo because pia pesa ilikuwa na shida.
Mm.
So wakati katika hiyo hali mtoto amekufa, amezikwa. So mtoto akishazikwa, akishamaliza karibu mwezi mmoja, then huyu mzee mwenye mama alitumia kunifanyia hiyo sarakasi zao.
Mm. Huyo mwalimu.
Sasa baba yake
Oh, baba.
sasa akanikujia kwa ndoto. Akaniambia, wewe umetusinya sana. Umetusinya sana. Tumejaribu kona zetu tumeshindikana. Tumejaribu, tumenyang'anya nyota, kila kitu umetushinda.
Mm.
Lakini mark this, lazima utarudi kama uko juu ya gari.
Na I can promise you for free. Utarudi kama uko juu ya gari. Hata kama ni nando uko juu ya gari. Then it was like, oh, so that's what you have decided.
Mm. No, that is now your guka.
Not my kuka, is just a neighbor.
Mm.
Kwa ukoo, in fact, ni mzee sana, lakini kwa ukoo ni my cousin.
Oh.
Huyu kijana yake ni mkubwa kwangu kwa miaka by 10 years, lakini ananiita uncle.
Oh, okay.
I think that. So huyo mzee, then the Lord shows me that he's the one that mama used to finish mzee.
Huyo mganga.
I think that.
Mm.
So it was like, okay, so you see, so you mean this is the way you have taken? Akasema, yeah. Then it disappeared. That's around November mid. Then December 2022, December 12th of December, at around 10 a.m. Now this mzee came back.
Your father.
No.
Or that mganga.
He promised me that I'll go home while dead, while in the coffin, on top of the vehicle. Now he is coming to execute. And he was wearing a red kanzu with a black hat, somehow golden but black. Then he was like he's swinging in the air, coming towards me. So I found myself asking him. It was not a dream. At 10 a.m. in the morning.
In the morning.
Yeah. So it was like, Yeah.
One on one.
So it was like, I'm asking, oh, so you have come. Then he's advising he's coming. I'm asking him, so you have come? Ah, he's just coming. So all of a sudden, a glory came from the space and hit him around here. Then the glory turned into a blue fire. It looks like the sulfuric fire. Then it burned the whole body. Then it disappeared. Then on 14th, I was discharged. After God willing that battle for me, on 12th, on 14th I was discharged. And even the doctors who were discharging me, they thought that it was good to discharge me to go and die at home because I had overstayed in the hospital. The pus was still, it was a lot of pus, day in, day out, is no heal. But for your information, when I reached home, it's when I got healed quickly more than when I was in the hospital.
In hospital.
So, as I summarize my story, there's a time when I shared this story, then I found that there are people also who have suffered the same, but they didn't know what to do. Shetani ni shetani. Ukuwe rafiki yake, atakutandika. Ukuwe adui yake, atakutandika.
Atakutandika.
So you would rather decide, ukuwe adui yake wa ukweli, ukuwe adui yake wa ukweli. Now ukikuwa adui wa shetani wa ukweli, utakuwa rafiki wa Mungu wa ukweli.
Wa ukweli.
Now God will come to your rescue.
Sure.
But you are lukewarm. He will overtake you. Ama atu unapendeza shetani, ati unafikiri atakusamehe. Kesi yangu ilikuwa imepita waganga, ilikuwa imepita wachungaji. My case ilikuwa imepita waganga, ilikuwa imepita wachungaji. It was just in the chamber of the Lord himself. So when he decided to return me back my life, that is it. I think that. But after to being rescued from the jaws of the leopard, from the jaws of the crocodile, all in the name of Mama Mzazi. Yeah. So when I was in the Bungoma hospital, the Lord, okay, there is something that I cannot close down before talking about it. How do you come out of that? How do you come out of that? Because you are in that situation now. How do you come out of it? The book of Exodus 20 talks about when the Ten Commandments that God gave Moses. There is a law that says, mimi msiabudu miungu Mungu yeyote, kwa sababu mimi ndiye Mungu niliyetoa wazazi wenu kutoka nchi ya utumwani kule Misri, na mimi Msijitengeneze kitu yote, sanamu ya kitu chochote kilichoko juu mbinguni, angani, kwa ardhi, chini ya ardhi, ndani ya maji. Msijitengeneze sanamu kwa mfano wa kitu chochote. Msiviabudu wala kuvibusu, maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Eh? That place is very crucial. Mimi ni Mungu mwenye wivu, ahukumuye watoto hadi kizazi cha tatu na cha nne kwa wale wanichukiao, na abarikie hadi kizazi cha 1000 kwa wale wanipendao. Are you seeing that? Now, when you go to repent, you have to ascertain, assuming you are the first generation, your father and mother, they are the second generation. Now split them, go to your mother's place. Your mother is the second generation. Your dad, your grandpa is the third generation. Then your great grandpa. Remember, your great grandpa had a wife. What were they worshiping at their place? Then your grandma, what was she worshiping at their place? So you collect those two bloods. Eh? That's the result of your mom. Then come to your paternal side. Go to the third generation, your great grandma, your grandma. Eh? Then combine them, you'll find your dad. Now combine your mom, the blood of your mom, then blood of your father. Now that is you. Now when you repent, you have to repent something you are aware of. Not just, I see sometimes in Western there, they are just doing nonsense in the church. Instead, they are just doing poets that they are repenting. That's not repenting. That what they are practicing, it's what is they said in the book of Isaiah 29:13. These people, God was telling Prophet Isaiah, these people, they come near me with their mouth, they praise me with their lips, but their hearts are far away from me. And their worship of me is only made up of fruits taught by men. So these guys, they inherit deception in the church. They also practice it. Then they escalate it to another generation. So it is deception upon deception upon deception. But they will go hell. They join hell eventually. So if you want to repent, repent something that you know. Even King David, he had to put a sackcloth to roll, to repent, to humble. Then you say, I look at the church sometimes, then I wonder, then I just keep quiet. So because even the priesthood does not understand about what repentance is, so they fail to teach because they themselves, they don't know what they're doing. That's the reason why so many people are perishing in the sin, because no one can tell them the truth, and the truth is just with them. Yeah. So it is you to repent, not to pray, to repent. Don't go to pray. Repent. You repent the bloodline. Are you seeing that? If you repent of the bloodline, now when Jesus sees that you have that urge to be holy, though you are not holy, but you at least you have the anticipation of being holy, then what he will do, he will now come and sanctify you with his own blood. Then you will be free from any contamination. Now you'll be free. Hey, I'm indeed free. Yeah, I have nothing. Now, I'm not a culprit. I'm not a victim. I'm a survivor. Yeah. So, mtazamaji, kama ni ukitaka kuokoka, okoka kwa ukweli. Kama unataka kuokoka, enda kwa shetani tujue wewe, hata Mungu, because you cannot lie to God. You cannot lie to God. Yeah. So,
Ukweli.
What am I trying to say? Ukibembelezana na Biblia inasema kwamba enyi watoto mheshimu wazazi katika Bwana ili siku zenu zipate kuwa mrefu katika maisha ambayo Mungu Baba yenu amefanya maana gani amewapa. At the same time it cautions the parent because I'm a parent. Na enyi wazazi msifanye watoto wenu kuwa na hasira. Are you seeing that? So if mtoto wako akigundua kwamba wewe ni mchawi na yeye sio damu ya uchawi, atajua kwamba yeye ni adui yako. Hakuna siku mtaipatana. Hakuna siku mtaipatana.
Okay.
So if you tell me that if you ask me any question about that woman, at how is your mom, I see that as like a provocation of a fool.
By the way, is she now?
She's at home, to where she stays. Yeah. But I have nothing with him. with her.
And your Siblings, do they visit her?
Yeah, they visit her because they are those who are on her side. Yeah.
Did your brothers maybe decide to marry at the end of the day, or they are still?
They are still that way because the one who tried, but now the things went haywire.
But no children.
Yeah, but the firstborn is just there. In fact, now she's just with the firstborn. Because mtoto mwerevu anakuwa furaha ya baba na mtoto mpumbavu anakuwa furaha, anakuwa mzigo wa nani? Ya mama. And because
Kwa hivyo mama hajawahi rudia Mwenyezi Mungu.
she can't. I can tell you for free, she can't. Daniel 12. There are those who will be purified and made spotless. Eh? And the wicked will continue being wicked. If you hear a witchcraft at mchawi ameokoka, ni ile uchawi yenye alifunzwa. Lakini ile ya damu, my friend, ile ya damu ni toba. Ikiwa mimi niligundua, ona mimi Mungu alinitenga, aliniseparate nikiwa mchanga. Nikaanza kuuza manyoka nikiwa mdogo, lakini ona maafa yenye nimepata. Yeah. So kutoka kwa hivi vitu ni gharama, si mchezo.
Bibi yako na watoto wako wapi? Wale walibaki.
Wako nyumbani.
Mko in good terms?
Okay. Bibi ako nyumbani na watoto.
Pale penye mlinunua shamba.
Yeah. Na story ya bibi sitaki kuongelea sana, lakini ako nyumbani.
You are still together.
Yeah, lakini sitaki kuongelea sana because there are some things I don't want to talk about them. What followed after that.
Okay. Maybe we'll talk about that in another episode.
Yeah. In fact, that one I cannot put in any sort. Now that one is that's a bitterness that I can die with.
Okay. I understand.
I think you understand me. So when thing is wrong, that thing is wrong. However pleasing to the eye it may be, it is wrong, it is wrong. No more, no less. So if, and I know there are viewers who are watching me. If you call me, call me if you want to get direction. Don't call me to test me. I'm above being tested. Yeah, even if you are a devil worshipper, I'm sorry. Yeah, because I know what you guys do. I know. Yeah, I know what you guys do. So even don't call me to test me. Don't just even, and even if you call me on in a honest way, I'll just know that this is a honest call. Because if God could take me out of the grave to bring me back to life, then who are you?
Erick, as we wrap up, you've just talked of being blind.
Yes, please. Yeah.
Maybe how did you come out of that situation?
I can say that, okay, there's a, when I came out of the hospital the year 2022 on 20th of December, then September 2023, I heard that there's this hospital called Lions International, the one in, is it Kangemi or where?
Kidogo tu.
So they had an eye camp in Mumias. So I heard about them. So I went there, they checked me, then they did the operation. Then for the first time in 7 years, I was able to see. Because by the eyes getting blind, it's when I ceased driving.
Wow.
In fact, that is the one that led me to sell the vehicles because I couldn't drive. Yeah. And for a very 7 years, 7 years, I see that.
I'm sorry about that. And maybe, do you think naming your son after your father contributed to his death?
No. Because I know my father. What contributed to my son's, you see, there are so many things. Eh? People have what we call the fear of the unknown. So they say that names have power. Let me ask you today. There are people called John, and they are thugs. And in the Bible there was never John who was a thug. Yeah? We had John the Baptist, we had John the disciple of Christ. They were not wicked. But today there are sons called John. Even there are those called Godfrey. There are those who are called Emmanuel, God with us. But they are just drunkards and whatever. So names doesn't have power. Whatever have power is the spiritual part of that.
Spiritual.
The spiritual part of that.
There are people who they are afraid to call their sons Cain because Cain killed Abel. Then they call their sons Jacob because Jacob in the Bible was blessed. But their sons who are called Jacob, they are just as useless more than even the Cain who killed Abel in the Bible. So names, to some extent, if God tells you to change that name, if God himself tells you to change that name, change it. But if he doesn't, don't struggle with the no.
No, but just on that naming, there's this issue of where people name dead people. Like for example, mtu anazaa mtoto ana name huyo mama yako sasa, so unajua alikuwa mchawi. Unaona? Alafu maybe your sister or your brother anazaa mtoto anamname after amepass. Maybe
Anaweza mname for only that name. But if the spiritual part of it iko ndani, you won't like it. So hiyo ndio kitu inachanganya watu, wanafikiria ati jina ndio shida, si jina. The spiritual part of it. That's why you'll find out that like my younger son, I named her a name that resembles my mother's name, but no, it was not her. I named him a name almost resembling her name, but I didn't name her. And he's a no nonsense. He doesn't like nonsense. You cannot entertain nonsense before that small boy. Why? The name I named him, he has got no problem. The problem is the spiritual attachment. That's the one that is mawasa. So my son's death, okay, I named him my dad when my dad was still alive. I see that. And the reason why he died, it was just hidden that when I was condemned to death, because I had violated the laws of that particular kingdom, then my son was ordained to replace me, so that if I die, he will replace me. Then to their surprise, they came to learn that I was not going to die. So they knew that even if I'm not going to die, then I'll come back and save him from there, from those spiritual whatever. So when they learned of that is when they decided to finish him before I come back. That's the reason why he died at the time when I was not able to come to rescue him.
All right.
Yeah.
I'm so sorry for your story, Erick. Maybe you can just leave your last message and your number if someone wants to reach you for encouragement, for prayers. Just leave your number.
Okay, my final word. I'm repeating. The world is so full of wickedness. And to my surprise, these mamas, they do these things, and at the same time, they sit at the altar at Mama Kanisa.
By the way, was your mom going to church?
Yeah, she was a church leader, yeah.
Which church?
Yeah. No. For security reasons.
I'm sorry. She was going to church.
But she was a church leader. One of the senior members of the church.
Mama Kanisa.
And it's a prominent church in this country. No, si hizi ndogo ndogo hizi.
Yeah.
Yeah. Yeah. In fact, hiyo kanisa imezika mtu mkubwa sana hapa nchini. Are you seeing that? Now, when you ask God, surely God, are these your servants? Then God is like, don't bother about them. So, don't trust human. Don't trust a human. Only have trust in God. Okay, you see me, I'm disabled. I don't have, I lost one limb, but I'm not a beggar. I don't have money, but at the same time, I'm not a beggar. Maybe if you want to help me, maybe with something like a job, yeah, because I like eating on my sweat.
Working.
Because God made me, God gave me the understanding of the Bible, but he did not allow me to preach for people to give me money because it's a sin. If you are a pastor and you are doing that, you go to preach, make place and collect money, you are destroying your own children. One day I'll come over I'll come with that over on the media so that people may understand exactly what is happening. So God did not allow me to preach for money. So I prefer doing my own things to earn a living. So if you want to reach me, maybe if you need some guidance or you have some question you want to me to maybe to help you understand some things. My number is 0737 29 55 98. 0737 29 55 98. May God bless you all viewers. Till next time, shalom.
Wow, thank you so much, Erick, for your story. Indeed, it is very, very educative story, and it is very spiritual. To our audience, thank you so much for tuning in. This has been the story of Erick. My good name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima on My Testimony.